Leo tarehe 7 mwezi Disemba 2020, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar amefanya uteuzi ambapo imeandikwa taarifa kwa vyombo vya habari. Kwa mujibu na wa uwezo aliopewa chini ya kifungu namba 66 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amewateua wafuatao kuwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kwanza amemteua Mheshimiwa Nassor Ahmad Mazrui na pili amemteua Mheshimiwa Omar Said Shaban. Uteuzi huo umeanza leo tarehe 7 Disemba 2020. Daktari Abdulhamid Y Mzee, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zanzibar, tarehe 7 Disemba 2020. Sasa fahamike kwamba itoshe kufahamika kwamba mwakilishi wa baraza ama wajumbe wa baraza la wawakilishi ni kama tunavyoongelea wabunge huku Tanzania bara, yani wabunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Sasa kupitia katiba ya Zanzibar, Rais amepewa mamlaka ya kufanya uteuzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi, na ambapo sasa amemteua mmoja wapo ambaye hawa ni wale wapinzani, Nassor Ahmad Mazrui. Ifahamike kwamba jana tu alimteua Maalim Seif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na leo hii amemteua Nassor Ahmad Mazrui kuwa mjumbe wa uwakilishi. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inatoa dira kwamba huenda katika nafasi zile mbili ambazo ameziacha katika baraza la mawaziri ambalo lilitangaza mwanzoni mwa mwezi uliopita, mwezi Novemba, Rais wa Zanzibar inawezekana kabisa ameacha nafasi ama nafasi hizo ni kwa ajili ya wawakilishi hao, wajumbe hao ambao amefanya uteuzi. Bwana Mazrui Ahmed Nassor fahamika kwamba ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ambacho ndicho chama kikuu cha upinzani kwa visiwani Zanzibar. Nini historia ya Mazrui kwa ufupi? Mazrui majina yake, jina lake ni Ahmed Nassor Mazrui. Alizaliwa tarehe 7 Disemba 1960. Kwa leo imekuwa kama birthday yake imesindikizwa na bahati ama imesindikizwa na zawadi hiyo aliyopewa ya ubunge ama ujumbe wa uwakilishi. Alizaliwa wapi? Alizaliwa Mtoni huko visiwani Zanzibar. Chama ambacho amekuwa nacho ama ambacho amekitumikia sana ni chama cha CUF ama chama cha wananchi CUF. Elimu yake Mazrui alisoma Kizimbani Primary School miaka ya 1966 mpaka 68 huko. Akasoma pia Ng'wambwa Primary School mwaka 69 mpaka 70, akasoma Michakaini Primary School, akasoma Haile Selassie Secondary School mwaka 1973 mpaka 75, Karume Technical College Secondary Education, alisoma pia Karume Technical College Vocation. Historia ya ajira. Mazrui amekuwa akijiinvolve sana kwenye kuajiliwa. Asha kuwa na kampuni inaitwa Mazrui Building Limited. Yeye alisimama kama MD ama Managing Director hiyo miaka ya 1981 mpaka 2010. Pia ashai kufanya katika Afya Medical Center kama Managing Director, Zanzibar Diagnostic Center kama Managing Director pia. Pia ashai kuhusika katika ama ashai kushika nyadhifa mbalimbali katika chama cha CUF. Ifahamike pia baada ya kutangazwa kwa matokeo ama katika harakati za uchaguzi na upigaji kura, Bwana Mazrui alikamatwa na polisi ambao walikuja kuripoti baadaye. Ilifahamika mwanzo kwamba awali kwamba alikamatwa na watu wasiojulikana, lakini polisi walikuja kutoa maelezo ama walikuja kusema kwamba wao ndio wamemshikilia kwa kile walichokisema kwamba walikuwa ni waasisi wa vurugu visiwani Zanzibar. Hii ni baada ya kutangazwa ama katika process za upigaji kura na pia kutangazwa kwa matokeo ya kura, kitu ambacho ACT Wazalendo kama chama kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar kilionekana kupinga matokeo hayo, hivyo na kuhamasisha maandamano, kitu ambacho kilipelekea viongozi wenye nyadhifa kubwa katika chama hicho cha ACT Wazalendo Kukamatwa na kuwekwa ndani. Sasa baada ya kuapishwa, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alitangaza kwamba anataka kuunda serikali ya muungano, serikali ambayo itaunganisha vyama vya upinzani pamoja na chama tawala ambacho ni CCM. Ni kitu ambacho kimeonekana kikifanyika sasa. Amefanya uteuzi wa makamu wa kwanza wa rais ambao huyu sasa kikatiba yeye ilikuwa lazima au ilikuwa na ulazima wa kumteua yule ambaye alikuwa ndiye mshindani wake ama mtu wake wa pili, lazima awe makamu wa kwanza wa rais. Sasa hivi viti vya uwakilishi hivi ni maamuzi yake kuteua. Ni kitendo cha kuwa ni awe ni raia wa Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi huo na kumteua kuwa mjumbe wa uwakilishi katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Mazrui ama Mheshimiwa Mazrui, na hivyo labda tutegemee kumuona katika baraza la mawaziri visiwani humo. Hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe channel yako ya Bill Media ili uweze kupata update mbalimbali ambazo zinaweza kutufikia kupitia hapa hapa Bill Media. Usisahau pia kudondosha comment yako kwa kile unachokiona. Je, msimamo wa wapinzani nchini Tanzania, hapa naongelea Tanzania visiwani na Tanzania bara, yani Zanzibar na bara huku Tanganyika. Je, nini maoni yako na siasa kwa ujumla? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.